Leo tutakula ng'ombe moja na chapati 5,000. Watu wakasema nani atapika 5,000? Mimi nikasema chapati itakuliwa. Tutapika na nini? Nikasema itakuliwa. Juu mimi niko mental niko sure itafanya nini? Itakuliwa. Lakini wewe mkiwa ni mtu wa kusema tu iko sawa, iko sawa. Wewe uko kwa hapo, mahali ulikaa, you are comfortable mahali uko. Kama hujapata kazi, unasimama tu kusema nimefaulu. Leo najua tu nitapata kazi. Hapana, kuwa aggressive, kuwa aggressive. Hiyo nikasema aolewe. A leader speaks to be understood, not to be heard. Kiongozi ukiwa pale kwa kusanyiko, sio mzee amesimama pale, wewe ama mzee wa kusanyiko wako pale, naye pale nyuma, niko na swali kwa nyinyi wazee, mkienda kwa mkutano mnaongeaga nini mpaka mkule nyama? Maswali mengine sana, nyamaza, chukua mpole, sawa sawa. Class, class, class. Class moja. Kuwa mpole, uongee ueleweke, sio kuongea tu. Mimi nasemaga iko tofauti ya speaking and communicating. Kuongea, communicate. Na ndio naona walimu wanatuambia saa zingine, naona akiwa pale anasema, am I communicating? Am I communicating? Ile kitu unaongea inaeleweka, lakini sio unakaa tu pale unasema hii Kericho hii mahali tuko saa hii ng'ombe mbili hatuwezi kula ng'ombe mbili. Hapana, ongea useme mimi ng'ombe mbili watakula, sababu mi nataka mwana yule akiwa pale akitoka youth awe amekula. Kama sasa nilikuwa nimepewa budget ya ng'ombe mbili, nikasema niko na 200 kilos na niko na 300 youth, so kumaanisha kila mwana youth apate 300 grams, kanusu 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 kamoja kamoja, tuko pamoja. Niko na naongea ile kitu inaeleweka, tukaendelea hivyo hivyo. Leader must have passions, they die for it, kama Mesaya pale. Hiyo vitabu iko hapo tunasoma, unakufa kwa ile nini uko naye. Ndio na tukisoma chini iko vitabu tutasoma huko kama bia like a shepherd. Unaona hii ni youth Mathayo, wewe ni kiongozi, unakaa gumu, unakaa gumu hivi. Kama siku moja ama rafiki yangu tumeenda pale, sikuwa lakini nilikuwa na karibu hapo, Alshababu ametokezea na tuko kwa line hivi hapo, siko pale, siko pale, siko pale, ni line moja. Alshababu ndio huyu, hamuoni wewe, humuoni, unaambia askari yako rudi nyuma, akirudi nyuma wewe unakufa kivyako, unaokoa wengine. Ama iko kakitu kanaitwa guruneti, kanatoshana hii kakitu, nikipasua hivi nione kamekufa, siwezi kubali mkufe nyinyi wote, mimi nakalalia hapo, kananiua peke yangu. Tuko pamoja? Ai, jamaa amesema hapana. Sacrifice. Kwani si unaona hapa? Sacrifice. Mesaya alikufa juu ya sisi wote. Si kama moja. Wewe ni kitu gani unaweza fanya kwa kusanyiko? Ndio nikasema mimi kama askari wakati nafuza pale itapei ni grenade. Ukitoa hivi itapasuka na ikipasuka kabla ya 40 seconds itaua sisi wote. So kuliko iua sisi wote, nione imepasuka, hata mimi naambia kijana, wewe lalia lalia, nakudanganya. Nalalia. Unaona wewe mwenyewe. Kuliko kwa watu wote waenda, tuko pamoja. Sacrifice. Ingine ni gani? Tuko kwa wapi sasa? Tuko kwa hapa. Tuko ya mwisho. I need that should have a vision. Ndio nikasema, maono. Wewe usikae pale tu pale kwa kusanyiko na kusanyiko ya kwenyu haina instrument. Unangoja tu tuende Kericho ile kijana ya gitaa. Wewe kazi yako tu ni kusema iko kijana Kericho waliimba nyimbo 10 tukiwa Kitale. Juu alishikanisha kushikanisha na mlitukulia hapo watu wa Kericho, mlitukulia, mliimba nyimbo tano. Kazi yako ni kuongea. As a leader pale, wewe uko tofauti na wale. Una initiate, unakuwa na vision, unaambia tutakuwa tunatoa pesa fulani sisi kama wana youth tununue piano kwanza, tununue gitaa na unaanza na yako kwanza, kama ile jamaa yako pale kwa kona, simama juu, on your feet up. Kama uko na gitaa na piano, mwenye yako na tai kama mimi, kama huyo ako na gitaa ako na piano, kusanyiko yao haikuwa wakiwa pale karibu wainue matawi, wakasema tunataka hii, tunataka hii, lakini alianzia akanunua yake, akaanza kumwomba rais. Sasa wako na kila kitu, mpaka na ile wako na ile goma imetosha na imeza.
Hapa vision. Wako na class, class. Karoli, watu wa kura tano ama tuko kwa wapi? Tuko dakika 16. Na hii muda ni mwingi, wana waitaisha. Hey, si hapa tumetoka. Tuende kwa iko leaders. Kwa leaders, ile kitu inaua sisi kwa kusanyiko. Na hii category nyinyi tukianzia. Inasema destroyers of assembly. Hiyo nimesema politics without peaceful. They normally think the next, tuseme kama ni leader, si kwa mfano. Wanasiasa wanafikiria next election, next itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje 2027, 2027. Wanafikiria hivyo. Lakini wewe kama mumesia, wewe ni tofauti sana na wanasiasa. You should think of next generation ambayo wako pale. Jiulize wao vile unavaa, vile unaongea mbele yao, vile unajibu kwa kusanyiko. Tukiambiwa tusimame na wimbo, unasema na hii wimbo kama ni mimi na kina wazee hapa, unasema hiyo wimbo imeboeka. Unaambia wazee wimbo umeboeka, na wale watoto wanasikia. Si kesho watasema tuinue matawi, watasema haki ya, watasema kama wimbo hakuna kwa piano, kama hakuna kwa gitaa, watasema haki ya, haki yetu. Usioke, usilete mambo ya siasa kwa kusanyiko. Fikiria wenye wako nyuma. Ya pili, hii ni nyingine tena imeleta shida ambayo imetua sana. Youth without work. Nyinyi mko na pesa, nyinyi mko na pesa mingi, sio kama sisi, majukumu ni mingi, majukumu ni mingi. Kama mimi nalipwa vizuri sana, mimi nalipwa kushinda DC ya kwa Baita, au kwa wapi, kwa Batek. Nalipwa pesa mingi sana. Niko kwa hiyo tu, Karoli, tuko kwa digit ngapi hiyo? Tunasema 5 digit, 4 digit, hivyo hivyo. 6 digit. Huyu amesema niko kwa 6 digit. Niko karibu na hapo. Lakini nalipwa leo, kesho yake hakuna pesa. Imeisha. Wewe sasa uko na utajiri mingi sana. Umefunzwa mambo ya kuhubiri, umefunzwa nini? Hiyo utajiri ya kila uko nayo, lakini wewe huitumii vizuri. Umeajiriwa. Kuajiriwa, wewe hakuna mambo ya nini? Hakuna mambo ya unakaa tu, unakaa tu, unakaa tu. Ingine ni intelligence without character. Intelligence. Wewe umesoma, uko na masomo, uko na degree, uko na A plus, uko na E, uko na diploma, uko na hela kama mimi. Mimi ni mtu ya hela, hapana, mimi siko kwa hela, ni hesabu peke yake. We, class, class, uko na hiyo yote, uko na hii, lakini character yako ni mbaya. Character ni mbaya. Masomo yote, character ni mbaya. Wewe tu ni kuongea kuongea, hata tukiwa hapa. Wewe msichana unamjibu kijana na masomo yako, usitumie masomo baya. Hata kijana amekuuliza ni vipi, unauliza masomo ni gani, umefika wapi? Hata wewe hutaki mtu wa class 8. Wewe unataka tu degree kama wewe. Degree haitapatikana wote. Kama mimi niki zero education. Na hii zero education yangu na sio msikoseme ni sio zero vile. Hii zero yangu mimi sina degree. Lakini hii dunia yote nimetembea. Kwani nilikuwa mara nikitembea huko hii dunia yote, nilikuwa naongea Kikuyu? Nilikuwa naongea Kiswahili? I was speaking English. Nikienda pale US na Patricia na nasema hi, hi, how you from? Nasema I'm from state. Wacha usiongee sana, unakaa mjanja, usiongee sana. Unakaa mjanja, unakaa kama mtu amesoma. Katika iko kitabu inasema ni Ecclesiastes, mwenye amesoma na mwenye ako na mali ni sawa sawa. Sasa mimi nakaa pale. Hata nikiwa na pesa saa zingine na unakaa tu pale. Unasikia kwa ndege. "Excuse me, sir. What can I have for you?" Unaangalia kushoto kulia, unasema tea. Usiongee sana. Unasema tea. Sharpness, huyu anajua inaitwa sharpness, sema sharpness. Sharpness hapa kijana usikae te. Hata unauliza msichana hapa unasema mimi kwetu kulikuwa na shida, mimi sikusoma. Sasa unaambia msichana kwani kulikuwa na shida huyu kusoma? Yeye unahusiana gani na hii mambo? Hakuna uhusiano. Tunaendelea mbele. Haya. Tuko hapo. Business without morality. Biashara hapa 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 ndio tuko hapa tuko sasa. Wewe unapata tu pesa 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 pesa.
Unasema wazee wa kusanyiko wako, wazazi wako, tunataka kujenga nyumba. Hata mawe lori moja huwezi leta. Hiyo piano huwezi nunua. Na unasema tu mambo, kazi yako tu ni kubadilisha vitenge, vitenge, viguo, vitenge, viguo, yote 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 uko naye. Lakini huwezi fanya kitu moja. Hata tithe 10% tutoi. Jameni, hii itatumaliza. Na ndio unaona vijana wengi wamekwama kwama. Si, nikiambiwa wakati natoa tithe amefuata 80,000. Mumefika hapo? Mumefika kwa ite, kwa pesa, kwenye wako kwa biashara? Ai, kwani mko wapi? Ai. Loa. Haya. Ukifika pale umepata 90K ama 100. Yaani ukifanya hesabu hivi uone ni 10K. Vidole inaanza kutetemeka. Unashindwa kufinya simu. Unarudia tena. Yaani ukienda kwa lipa na M-Pesa ama Paybill, hiyo ukipewa paybill ya kusanyiko ama MM pale inatoka pale sikakunyi. Yaani inatembeka, vidole inatembeka hivi. Ukifinya pini mpaka unakosea pini. Ndio kutoa hii. Tubadilike, si ni kweli? Tuwe tunatoa nini? Tusiwe watu wa wako wa hivi hivi. Ati tunasema si hata haya najua tuko na shida hata kwetu. Si nilipia sister yangu? Hapana, tubadilike. Ingine ni worship without sacrifice. Wewe unaiba tu, unaiba tu na kututumia vitu kwa simu na unatuambia tu like. Tuna like, kwani sisi ni yawe? Ati tu like. Ati unatuambia tu like. Hapana, usiseme ati tu like. We imba with sacrifice. Kwa wakati uko na hiyo wimbo yako, omba kwanza, enda kwa sawa kusanyiko. Sema uko na jambo, uko na kitu unataka kuanzisha, uko na wimbo. Omba sana ikubalike. Wasawa ibariki, kusanyiko waibariki. Lakini sasa ukianza kusema like, si mpaka watu wa kimataifa wata like. Wakilike wataadi value gani kwako? Utapokea sote tu like za kimataifa, za kusanyiko, lakini utakuja kwa wazee wakuombee, wabariki hiyo wimbo, itashika. Worship with sacrifice. Unakuja pale unaiba tu. Mimi napenda sana wasichana wa Reru Girls. Hata ukiona kwa YouTube wako well dressed, wana tuseme kwa shule na wako kwa shule, wako na target ya pesa kweli? Hapana, kazi yao ni kumsifu Yawe, kumsifu Yawe. Ama tuseme hiyo watu ya Kabiaga Boys wenye walisema hatutafanya kazi siku ya Sabato, hatutafanya mtihani, hawakuwa na nia. Lakini wewe ukiiba ati utaomoka, utakufa maskini wewe. Ate uiba hivyo utaanza utajaribu kuweka magonia nini nini. Worship without sacrifice. Tuko pamoja? Tunaanze. Salori watu wakula tano. Hakuna kwa kukula tano. Haya. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Sasa tuko kwa unaweza jua aje wewe ni kiongozi. How to establish a leader. How to establish a leader. Learn how to delegate. Wewe wachana na mambo ya wakiwa pale huyo watoto, hata kama ni mwalimu ama mahali unafanya kazi ama mahali huko, usifanye kila kitu. Wasichana, ati mchele kabla haujapita pale haijapikwa, chapati kabla haijapikwa. Wewe ni kiongozi, kiongozi anakaa pale anafanya, anasema mambo inafanyika, kazi rahisi sana. Kama mimi uliona asubuhi niko tu pale, nilikuwa nasema pelekea yule mzee maji, mzee analeta. Mimi nikusema kazi inafanyika, tuko pamoja. Lakini sio kuna wewe, hata ukiwa pale huwa mtu akudelegate, unapanga vizuri. Tuko pamoja. Treat other leaders with respect. Waheshimu viongozi wengine, kama ni wenye wako pale, viongozi hapa iko wenye wamebatizwa, wenye born again, kama vile tumefunzwa na Brother Mkuria, wenye wamebatizwa, heshimu hao, hao ni viongozi. Usiona tu wewe uko na mwili kubwa kama hii kijana mwingine hapo anaanza nipiga. Unaambia na hii msichana hii msichana wani GP yako wapi hii msichana? Amekaa kama mkimbiaji. Wewe mtu wa Nyeri simama juu. Naona huyu ama yeye ama huyu huyu. Wewe simama juu. Hii mtu ya Nyeri, hii karani yangu. Ako wapi? Kumbe hata hakuna kwa ku ako kwa huko kwa grade 00. Haya. Tafuta kitu. Hata nilikuwa natafuta ni huyu. Na wewe simama juu wewe.
Huko kwa hii grade ya nini? Ya high school. Hii ya juu. Kama huyo. Ona hiyo mwili, si ni kidogo sana. She is born again. Na wewe uko na nguvu. Akikwambia toka kwa laini, hapana. Huyo hata unafaa mkiwa kwa laini pale kwa chakula, unamuondokea kwanza. Hata usiongee, ukimwona unamwambia pia pita. Kuwa na heshima. Work to build skills. Hiyo sitasema, brother Mkuri alisema, believe in yourself as a leader. Hata yule alisema, ameuliza nani amebatizwa, watu wanafanya hivi. Kama sasa yuenda kwa kongamano ya watu wengi. Ati watu wamesia kama ile kagari tulikuja naye jana, limetoka hapa. Tulikuwa na mkorini moja. Akaanza kusema nyinyi watu ya Yeshua. Eh, wewe huwezi ongea ukiwa mbele ya watu, hata kwa shule huongeagi. Huongeagi. Unasema wajua kwetu sisi tunawekaga kofia, head scarf. Kwetu hakuna siku naongea hata huwezi julikana. Kazi yako ni kunyamaza tu. Twende kwa believers yourself, proper posture. Kusimama pale kama viongozi. Usikaa tu de ati wewe ni kiongozi na hata kwa kusanyiko unataka hivi. Na umebeba vitabu na ona na umebeba vitabu na karatasi ya juara. Unaweka tu hivi. Hapana. Kiongozi anakaa smart. Si ni kweli? Kaa kama mwalimu. Si unaona mwalimu anataka kama madaktari. Hata mwenendo wa kutembea unaenda hivi kama na laptop hivi umeshika hivi. Usiende ati kaka kunaenda hivi. Kwa pamoja. Lakini sio kutembea ati unatembea gani? Uko na miwa kwa street? Sio ni kiongozi. Uko na miwa kwa street. Hata kama ni mahindi umenunua pale, unanunua mahindi na wewe ni kiongozi, unakuja unatupa hiyo hakuna kwa Kiswahili. Wewe ambia mimi naitwa nini? Msokoto ama nini hiyo? Hakuna hiyo, hakuna kwa Kiswahili. Wewe unakula mahindi na ni wewe kiongozi. Unakuja unamwaga hapa. Si umeelewa ni gani hiyo nasema? Wewe ni kiongozi, kutembea kwako ama kwa kusanyiko unakuja na viatu hata hujapiga rangi. Eh? Kama ni msichana, kazi yako tu ni kuoga na hii kitu unatafuna tu. Kutafuna, kutafuna, kutafuna. Unatokezea tu pale, unataka nikupee chai na hata huja nawa uso. Unakuja smart, hata mimi nikuja pale, unakuja tu kama watu wa university. Unaona watu wa university wanatembea hivi. Kuja hapa. Haya, demo kamili ya mtu ya university, ya degree. Kuja hapa. Demo kamili. Demo kamili ya mtu wa university. Siko peke yake, tembea kama mtu ya degree. Eh, tosha. Si mnaona hiyo? Haya, hebu tuassume kama mimi hakuna kwa degree. Saa zingine napata naenda hivi. Hiyo ni kiongozi kwa vijana. Ati wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Na kabisa umeandikiwa kwa ukuta, usikojoe hapa. Wewe ni kiongozi. Hebu assume mimi niko na suit, na mimi ni kiongozi. Tunaangalia kushoto, kulia, kushoto, kulia. Hiyo ni aibu sana. Tuko na 30 minutes. Hii muda haishi. Ai, masaa kuwa mwalimu ni ngumu, sio rahisi. Kuwa mwalimu hii masaa haishi. Haya, haishi. Ah, karibu turaia. Sasa mimi nitampea break ndio ishe. Hii kwa hapa unatoa jasho ukiwa hapa, sio rahisi. Kuwa mwalimu. Kwa watu wa kura tano. Haya basi watu wa kura tano warudi. 5 minutes break. Tuanze. Watu wa kura dakika 5 warudi. Dakika 5 peke yake. 5 minutes hata ujinasi kidogo. Dakika 5 wa kura tano hapo mrudi. 5 minutes break. Watu wega. Eh, okay, okay. Go for it. Nĩngũkũruta hard copy. Ona makĩria ũguo.
Ai no kuma break. No kuma kirathi kiria entertainable. Yes. Oh.
Kĩrĩa ndĩrakũrehera. Ah, nĩ njega.
Shalom. Nimefuta karoli tayari. Akijua yeye hakuna kwa uongozi, nimefuta yeye. Sababu nimepea yeye aniletee watu, ameenda kuweka watu nje.
Shalom.
Nilikuwa nasema self esteem. Ukiwa pale unauliza masaa itafika ngapi? Saa asubuhi itafika wapi niende nikapee watu chai? Na nikawavulie kwa nguo na kunyoosha kwa pazi. Iko wase hapa. Unatarajia mzee chukue nguo anza kama mimi kusema kweli. Itawezana? Nyinyi mngekuwa mnanusa hiyo suti ukitoa saa ngapi? Inyoroshwe. Na hiyo wase wako hapa. Uko na self drive. Kama na hiyo piano nimesema pale. Unasema tunanunua tuko nayo. Ya pili, take up tax. Chukua vitu, ile kitu unaona hiyo vizuri. Chukua hiyo jukumu haraka haraka. Si unangoja ati mzee kabisa kwa kusanyiko ya kwenyu hata kumop mawafu kwa kusema amejaa hapa, wasee wakiingia pale. Kama sasa nimeona mama moja hapa, oi, hata akijijua ataibika sana. Nguo imejaa uchafu na nyinyi mliingia kwa hii viti. Mkujua mimi, mlijua mimi mwalimu nakuja niko na suti. Ati nakaa pale kwa hii fupi. Nikaingia hapa kwa kijana nikajifanya nilikuwa najifanya tu nikaangalia. Hakuna hata mwenye aliniambia weka hapa, weka hapa mzee. Hii mzee mwenzangu ndiye aliniambia weka hapa. Lakini ungekuwa unaamka mapema mapema kupagusa haraka haraka na kuniambia mzee karibu. Sasa hiyo tuko moja. Hii ndio kiongozi. Nikiwa kwa line pale, usikubali Tuseme kama mzee gani? Mzee nani mnajua zaidi? Mzee wa kutoka Naivasha, mzee Ndegwa, ule mzee wa kuhubiri. Ako pale hapo anabebaka mizigo bagi mbili. Ametoka kwa gari pale. Unangoja mpaka abebe mpaka kuja pale. Unachukua haraka haraka na kupeleka. Tuko pamoja? Share ideas. Listen others. Sikiza wengine. Sikiza wengine. If you want to become a leader, pursue yourself a gift and serve it in assembly. Tafuta kitu moja. Kama ni kuimba kama yule kijana, kama ni msichana wa pesi. Yeye hakuna ikisema mahali yako hapa, yuko siku moja alifanya usafi vikombe 500 peke yake na hakulalamika. Mpaka akaniambia baba Gafu, mikono imekatana. Kama ni vyombo osha, kama ni ile kitu umeona kwa kusanyiko jipeleke naye. Kama sasa tuko group ya MM, sisi hatujali, tunatembea nchi yote voluntarily, tunaenda wapi wapi, tukiwa pale wasee wote tunawaserve, tunawapea hata nyinyi, hata sasa tutawaserve haraka haraka. Unachagua hiyo kitu kwa kusanyiko, unaielekeza. Number 13, keep on serving, keep on serving your gift and become a slave of it, not of the people. Keep on serving. Kama mimi napenda jikoni sana, kupika ugali hivi na kupea watu, si mnajua ile kitu yangu, na kupea watu, hiyo kitu napenda sana. Sasa wewe tafuta moja na uelekee na uendelee kazi naye, uendelee kazi naye. Tuko pamoja. Karoli, nimekufuta, hauna kwa kazi with immediate effect, nimekufuta. Hauko kwa kazi saa hii, nikupea watu ukakuja ukapeleka taka 10 ilikuwa 5. Sasa wewe hauko kwa kazi. Kuanzia sasa huyu ndiye kiongozi yangu sasa. Ndiye karani wangu wewe, nimekufuta. Tunaendelea vizuri. Haya, tuko kwa namba 10 na tuko kwa haya, tulikuwa tunasema uongozi wa uongozi. Uwe kama simba, kama ni kiongozi, uwe na ile attitude. Ai, Kiswahili ni gumu. Wapi nani wa high school? Nani alisoma high school? Nani alisoma haya secondary school? Ulisoma secondary? Haya, badilisha hii kwa Kiswahili. Hii jina ile ya Lion attitude. Badilisha kwa Kiswahili. Nani alisema huyu ni wa secondary? Nani wa high school? Ai, hawa wanaandikwa wapi sasa? Mkiona hata nyinyi. Tutawaandika kwa kalamu gani? Wacha wakuja watuambie. Shalom, wenye wanaingia. Shalom. Huyo ni nani? Utaandikwa kwa kalamu gani sasa nyinyi? Tunasema uwe na tabia kama ya simba wakati uko pale. Simba, tuwe na simba hajui, anaonaga mbele. Ya pili, it's not the big. Simba sio mkubwa sana. Simba sio mdogo sana. Simba sio kama sungura mjanja. Simba sio kama twiga. Simba hata sio mzito sana kama hippo ama elephant. Lakini yeye ndio kiongozi pale kwa jungle. So kiongozi kuwa hivyo. Ukiwa pale ile kazi imekuwezesha naye kwa kusanyiko ya kwenyu. Hata watu wasema huko ni kiherere. Kama ni piano piga ipasuke. Kama ni drum piga kabisa. Kama ni kuimba we ruka, ruka kabisa kama ile watu wa ile wa Morotit. Imba kabisa, tuko pamoja. Huwa na hiyo asili. Likewise, uwe na tofauti na wenye wanakufuata. Sio tukiingia pale kwa jikoni, wewe ni kiongozi, ile watoto wakisema hii chakula leo hakuna kwa nyama, hata unasema kumbe haina nyama, hata hii nyama ni kidogo. Hapana, unawaambia hapana. Leo ilikuwa ni siku ya nyama. Nyama ni ya kesho kutwa. Ilikuwa tu kidogo kidogo. Hapa tumekuja kusoma.
Tuja kuja mambo ya nyama. Lakini sio unanilia matawi kama vile mlinilia Kitale, hata hamtaki githeri. Sasa ningefanya nini? Mlinua matawi na nyinyi mahindi ndio mlikokoa. Mlikuwa mnakokolea nani? Haya, nyinyi. Mkakohoa na ita moja. Hiyo mlifanya historia. Hiyo mahindi ningepeleka wapi? Sasa mmoja angetokeza pale akuja niambie, haya, tunaendelea. Tunaendelea. Na mjue hii somo inaweza katika kuwa na hiyo simba. Simba ni kumaanisha wakati wote ako pale simba, yeye anaonaga chakula. Akiona twiga ama akiona elephant, yeye haoni ukubwa wake, yeye anaona chakula. Amenisukuma, tuko na 42 minutes na tumebakiza dakika 5. Si sawa sawa? Muda wetu umeingia. So wiko mahali tunafika tuseme kuwa kama simba. Ya mwisho nikimalizia, simba imagine akiongoza kundi ya kondoo watashinda vita. Lakini kondoo akiongoza, kondoo moja akiongoza army mzima ya simba, hawatashinda. Si ni kweli? Kuwa kiongozi. Finya hiyo ingine tuende kwa mwisho. Namalizia sasa kwa kufanya summary somo langu, mi nasema a leader. Kuwa kama hii penseli. Penseli aliundwa kwa hii vitu ya kuandika akiwa wa mwisho. Lakini wakati alimalizia kuundwa, aliambiwa, "Penseli, tumekuunda. Take care of yourself." Ndio unaona hapa amezingirwa na bao yako pale katikati. Alikuwa anajikinga tu. Tena akaambiwa, no, anaambiwa protect yourself. Hiyo bao umewekwa pale ni ya kujishunga. Pia wewe nakwambia ujishunge, uwe kama penseli, ukiwa kwa kusanyiko, ukiwa kwa kimataifa. Ya pili, be ready to be mmeona hiyo. Ukubali kurekebishwa. Saa zingine unateleza kwa kusanyiko, kwa wazazi wako, kwa community. Kubali kushapeniwa. Ya pili, wakati aliundwa kalamu akaambiwa mpaka tukakuweka laba, eraser. Ndio ukikosea unakubali kutolewa. Ya mwisho, mahali utaenda popote kwa hii dunia, usitoke bure. Ukienda Kericho, ukienda wapi, leave a mark. Tuko pamoja? So hata kwa hii kikao, leave a mark today. Tumeona mifano mingi. Tuseme tu hapa, tuko na Mwalimu Yegon na hii watu ya IT. Mwalimu Yegon, tangu hii Kenya tupata hii kusanyiko, amekuwa wa kwanza kubadilisha lesson kwa Kikale. Tuko pamoja? Si ame leave a mark? Tuko na Muthoni mwenye wa hivi. Si mnakumbuka hiyo Muthoni? Tulikuwa na Muthoni kutoka Nyeri. Ame leave a mark ya nini? Ya environment. Tuko pamoja? Hata wewe leave a mark. Kwa hii kusanyiko tuko na mzee, our founder, Edward Macharia. Alikuwa anaokota tu akapata karatasi pale, akasoma. Akaona hii kitu inatoka Jerusalem. Akaandika. Wewe kwa mtandao umeacha mark gani? Kwa kusanyiko uko na mark gani? Jiulize wewe mwenyewe ujibu. Na hiyo ndio mwisho wa lesson yetu. Tukipata nafasi tutaendelea. Class, tukipata nafasi tutaendelea for more practice. Haya, swali, chukua maswali, tutajibu jioni. Walimu ni wengi pale. Iko swali? Hakuna maswali Mumi, si ndio? Hakuna swali, si ndio? Mumi maswali. Haya, yawe bariki neno lake. Muda wangu imeisha. Tukipata nafasi tutaendelea. Mmeniangalia tena. Tukipata nafasi tutaendelea.
Shalom, shalom. Mungu wangu.
Wangu takamili. Ishara
Bwana mimi utaniweka sikia, hata majeshi wanajua kufundisha vizuri sana. Iko on? Ah, sawa, thank you. So niko recorded. Kwa hivyo ile nitasema ambayo si ya recording utavuta, si ndio? Usini misquote. Kitu ya kwanza ni kuwasalimia wote katika Mesia. Hamjamboni? Tuko salama? Tunasemaga hayawi hawai huwa, si ndio? Tulikuwa tumegojea hii siku, sasa imefika sasa. Na tujaribu sana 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 kuangalia maslahi yenu. Nyinyi ndio our future. Nyinyi ndio our hope. Na mimi nyinyi ndio nataka sasa mtusimamie. Kama next youth camp, sitaki kufanya kazi kubwa. Nataka kupata watu ambao watafanya ile kazi nafaa na wafanye perfectly. Unaona? Mimi nataka ku hand over sasa. Tuanze ku hand over sisi kwenu sababu you are capable, unaweza fanya kila kitu. Wale wazee wako wote wako kwa hiyo ICT department wafute kazi, unaona? Tuwarudishe nyuma, nyinyi muingie. Wale wazee ambao wanatengeneza hizi program za ma timetable tuwafute kazi, nyinyi mfanye nini? In fact that is my hope. Na tukitoka hapa tuwe turecruit watu. Tuko na department mingi sana za kusanyiko by the way. Tuko na Mashujaa department, tuko na AMM department, tuko na publishing department. Tunataka kujifuta kazi sisi wazee na wamama. Nyinyi muingie wapi? I don't know kama mko tayari kuchukua hiyo jukumu because hiyo ndio lengo letu tukikuja hapa. Na ndio sasa tuka introduce topic hizi mnaona tunafundisha hapa za leadership, topic za ubatizo, topic za kitu inaitwa assembly leadership, na hiyo mmefundishwa na Maina, ili nyinyi wote tuwa recruit muwe vile yawe anataka muwe. So kwa jina naitwa Waititu. Si mmeona jina langu pale? Lakini sio brother tu, mimi ni mzee. Kwa mwili mimi nimeoa. Ni mzee wa mke mmoja eh, na akona tutoto tu. Wengine tuko hapa. Eh? Hebu tutoto twangu tusimame. Labda mimi nawaita watoto sababu hebu simameni. Haya. Sawa sawa na wengine wengi. Kwa hivyo na Mke wangu alinituma na salamu niwasalimie. Mmezipokea? So mimi niko na furaha sana kuwaona, sababu kama kuna kitu ambayo yawe alitufanyia kizuri ni kutupea wana youth ambao makusanyiko. Sababu hiyo ndio wanaambiwa na John, nimewaandikia nyinyi vijana sababu mko na vitu gapi? Ya kwanza mmemshinda yule mwovu. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ya pili mko na hiyo ndio asset ya mwana youth. Hii ingine yote ni secondary, lakini the primary asset ya your age ni vitu gapi? Ya kwanza ni kushinda nani? Kushinda yule mwovu. Na ya pili ni kuwa na nguvu. I don't know vile unatumia hizo vipawa mbili na kushinda yule mwovu, sijui kama umemshinda ama amekushinda huyo mwovu. Huyo mwovu si unajua ni nani? Ni nani? Umemshinda. Umemshinda aje? Eh? Sasa hiyo ndio swali tunauliza. Na kumshinda yule mwovu ni kufanya mambo matatu, na hiyo sio ile nilikuwa nataka kufundisha. Ya kwanza ni kujizuia na tamaa ya nini? Tamaa ya mwili. Kushinda yule mwovu ni kujizuia na tamaa. Kama unaweza kujidhibiti tamaa ya mwili uishinde, hiyo ni kitu moja unaambiwa umeshinda yule mwovu. Ya pili tamaa ya nini? Ya macho. Tamaa ya macho, because macho ya mtu ambaye at your age inataka kila kitu, nataka kujiridikizia anything you good you find. Unaona macho inaangaza kila paha. Na ya tatu ni tamaa ya nini? Na kiburi ya nini? Kiburi ya usi? The us guys, the we. Naona mnajigawanya, wale wamesoma, wale wako kazi, wale hawajasoma, wale sijui wako na pesa, wale hawana pesa, wale weusi, wale weupe, sijui six pack, sijui hizo tu vitu tuote tunaitwa the pride of this. Katika imani kila watu wote ni sawa. Kile tu yawe anaangalia tu ni level yako ya imani. Hiyo sasa ndio nilikuwa nataka kuintroduce now. Nawaambia the haja ya hiyo hii youth camp ni kurecruit wafanyikazi katika nyumba ya nani, na watatoka kwa hii group. Ndio tuliwasema 20 and above tuwa recruit wafanye kazi. Kama leo tutaweka bana ya AMM pale na desk. Kama unataka kufanyia AMM kazi, enda pale ujiandikishe, ufanye hiyo service, ni free, haitakugharimu kitu. Lakini sasa utafanyia yawe ka tutaweka hiyo bana pale kutoka lunch hour na hiyo desk, atatafuta kitu inaitwa visitors book na kila kitu. So ingieni katika kazi. Kama unataka kuwa mwandishi, ingia katika kazi. So hiyo haikuwa lesson yangu, na sababu najua sina masaa mingi, kile ningetaja ya pili ni kuwa ili niingie katika lesson yangu. Last time wakati tulikuwa na nyinyi kwa youth, nilifundisha mambo ya blessings, kutafuta baraka. Si tulisoma na nyinyi? Nani ameanza kutafuta baraka sasa? Na niwaambia kila kitu ukifanya, ukitoka level moja uende ingine, ita wazee muombe na wa. Nani ameanza kufanya hivyo? Labda umenunua kuku kama 20 ya kulisha na biashara, ita mzee wa kusanyiko hiyo akuje abariki hiyo nini hiyo kazi. Umetoka kutoka high school unataka kwenda college, whichever the level, mid level college ama university. Nani aliita wazee wakaomba na yeye kwa shukrani? Kwani hiyo lesson yako haikupatikana? Kuna wengine wako kwa biashara saa hizi. Unaona? Nani kabla aanzie biashara aweke nyumba kama ile pale, afugue, aweke guo, anaita wazee wanaomba na yeye wabariki hiyo mambo? Hakuna. Hey, very serious. Unajua ninasema hivyo kwa sababu it is working. Hiyo kitu ina work. Ama last weekend kuna mzee alikuwa ametuita, alianza kutuita akiwa kijana anaitwa Baria. Nani anajua Baria? Unamjua? Huyo Karoli anamjua. Alianza kutuita akimaliza shule. Wakati alianzia kazi ya IT akaita wazee wakamuombea, kama akawaambia mimi nataka kuanzia kazi. Akaona hiyo kazi si mzuri. Akaanzia akaweka kazi ya clinic. Akatuambia kwa hii kazi mimi nataka mniombee. Tukawa watu wazee wakaenda wakadedicate hiyo place wakaiombea. Hiyo clinic sasa imekuwa hospitali. Kama last weekend alituita, alijenga hospitali ya ghorofa 5. Akaambia kabla ifunguliwe aita wazee wafanye nini? Ukiangalia Mimosa kwa simu yako is the fourth biggest hospital na Nairobi. Unaona? So what are we saying? Tunasema ukiweka yawe mbele mambo inafanya nini?
Kindly wacha kufanya kitu kabla. Hata ukinunua, hata kuna msichana wangu niliona pale, huyu ananunua simu. Eh? Ukinunua simu, unajua hii ni chopo, si ndio? Na hii chopo iko na majari. Kabla hujaitumia, dedicate that item. Unaona? Nikamwambia weka hiyo simu chini. Kuja tuo. Unajua, do you know why you do that? Sababu tunajua this is the way ya kushinda yule mwovu. Dedicate everything. Kile haudedicate ni kitu inaitwa consumables. Consumables kama nguo, consumables kama chakula, consumables labda kama kitu ingine, hiyo sasa unaiombea kwa meza. Lakini this one has to, hiyo ndio wewe unaombea. Kama chakula ni wewe unaombea. Usipike ati nyama alafu ite wazee wa dedicate. Unaona? Watakula yote. So si ndio Stanley? Mtu akuitia nyama kilo 2 udedicate ati ashibe. Hiyo ni ya mzee hiyo sasa. Na hiyo sasa tunafanya hivyo, hatutaki hata shilingi hata moja. Unaona? Wewe mwenyewe sasa ujiulize, hii service ni free na kwa nini siitumii? So you tap that power. Kuna power ambayo iko kwa leadership ya wazee wakusanyi. Hii ndio sasa nafundisha leo. There is power. Unaona? Sasa kwa lesson yangu inaitwa Assembly Leadership. Na kuna nguvu ambayo iko wapi? Kama leo sasa nilisikia watu wameambiwa, wapi daktari wetu Njuguna? Ni wewe Njuguna, simama. Sile daktari atatusaidia mambo ya nini? Tunatakikana sasa tuwe na daktari wangapi? Wawili. Wa kwanza ni yule. Huyo ni wa pili. Wa kwanza ni nani? Kaa chini Njuguna. Wa kwanza ni nani? Yawe. Yawe atakuja hapa. Wa kwanza ni mzee wa kusanyi. Everything else before uende kwa Njuguna. Ita nani? Ita wazee wangapi? Wawili ama moja. Umwambie mimi nasikia vibaya, mwende pale. Ufanye nini? Uombe. Sasa ili Njuguna akikuja na sindano yake na ile dawa atatumia, itafanya ka? Sijui kama mnanipata. Ndio tunasema Yawe first. Yawe be, na hakuna wakati Yawe atakuja mzima mzima, atatumia kama huyu. Bora tu awe ako ordained, amewekelewa mikono, atakuja na hao. Kwa hivyo mimi nawaambia siri moja, dedicate everything. Wacha, don't take everything for granted. Si umemaliza class, umemaliza college, kabla uende kazi yoyote, nyinyi watu na mnisikize. Umeitiwa interview, umepita. Kabla uingie kwa hiyo ofisi, ita nani? Ita wazee. Katana. Hiyo utafanya. Let us be practical. Wacha tuanze tusiwe watu ambao wa matheory, kusoma matheory hapo. And then mjaribu hiyo kitu muone ka itawaka na muone itawaka. So mimi nasemaje? Hebu niambie vile nasema hapo Sheshi. Nasema hivi, katika kusanyiko kuna ile inaitwa leadership. Leadership ya kusanyiko, na kusanyiko letu baadaye inaitwaje? Unajua naweza kuwa naongea na watu wa PCEA na sijui hapa. Yeah? Ai, ni kusanyiko linaitwaje ndugu? Vile tu utaianzia Assemblies of Yahweh Seventh Day Jerusalem ama je Jerusalem, whichever, bora utaje Jerusalem na Assembly na ya hiyo hiyo tatu, vile unaichanganya there's no problem, lakini lazima ikue mambo matatu. Lazima uweke Jerusalem pale, lazima uweke Assembly pale na uweke Yahweh wapi? Sasa tunasema hivi, mwenye hili kusanyiko yule ambaye ako top on the hierarchy, pale juu kabisa ni nani? Ni Yahweh. Huyo huwezi mfikia, na huyo hata huwezi ongea naye direct, lazima upitie kwa mwana wake. Huyo hataki dhambi, huyo hawezi tolerate, huyo hawezi hata onekana. Ukimuona huwezi muona ukiwa hai. He is just too holy, ako juu zaidi ya kuwa yeye ndiye anaangalia kila ki. Lakini sasa hii kusanyiko aliipatia Yashua. He is number two. Yashua ndiye mwenye hii kusanyiko, huyo ndiye mnacheza na yeye. Hata wakati unaosema ati naye Yawe alikuja, si Yawe alikuja, ni Yashua alifanya nini? Yeye ndiye anatuma, sababu hawezi changanyika na sisi. Eh? Sasa Yashua ndiye anakuja kila siku, hata saa hii ako hapa. Alisema mkutanapo wawili ama watatu niko kati ye? Eh, kwa jina langu. Sasa huyo ndiye mnang'ang'ana na yeye hapa. Unaona? Yeye sasa ndiye mnachezea, unaenda unajificha pale, unafanya dhambi na unakuja pio Sabato. Si yawe unachezea, ni Yashua unafanya nini? Sababu Yashua ndiye anakona nguvu wewe mwenyewe ya kukutetea mbele za nani? Kazi yake ni kutetea.
Na yeye kuna mambo hatetei, kuna mambo unaenda beyond repair. Kama hii ya amri 10, hiyo beyond repair. Na kama hujabatizwa anakutetea. Anakutetea to some extent, lakini anakugojea. Sasa ukitoka kwa Yeshua unakuta watu wanaitwa elders. Unakuta watu wanaitwa katikati ya Yeshua na elders hakuna watu wengine. Elders sasa ndio Yeshua anatumia. Anaambia kwa kusanyiko la mzee aliye Kericho, enda umwandikie, najua matendo yako hivi na hivi na hivi. Na hao wanaitwa messengers, wanaitwa angels. Katika Ufunuo wameitwa malaika. Kwa hivyo hao ndio wanaulizwa kusanyiko. Nao kuna wengine wanasaidia mambo ya pesa, mambo ya development, mambo ya service, mambo ya AMM, wanaitwa deacons. Nao sasa wanaitwa ministers ama servants. Hao watu wote wanashughulika na day to day running ya hiyo kusanyiko. Then kuna wazee wengine hapa watano ambao tunaitwa the fivefold ministries. Hao hawawekelewi mikono. Hao ni yawe anajichagulia. Akiwa mbinguni anasema mmoja atakuwa mtume, mwingine atakuwa nabii, mwingine atakuwa mwalimu, mwingine atakuwa mwinjilisti na mwingine atakuwa pasta. Watu wangapi? Watano. Yeshua anaenda huku mbinguni. Hao hataki kuwekelewa mikono. Hawa wana dakati. Unaweza kukuta huyu kijana labda yeye mwenyewe ni nabii na hajui. Labda yeye mwenyewe labda yule ni mwalimu na hajui na hajawekelewa mikono. Hao pia ni leaders. Wakati ameingia hapa, huyo ni leader. Kwa hivyo tuko na leaders kwa hiyo kiwango. Secondly, tuko na watu wanaitwa wale ordained, wale wanawekelewa mikono. Kuwekelewa mikono ni kusema ni Yahweh amechagua huyo mtu amfanyie hiyo ni ofisi. Amepewa ofisi. Kwa kusanyiko kuna ofisi ngapi? Kuna ofisi ngapi? Mbili peke yake. Kuna ofisi ya elder na ofisi ya nani? Ya deacon. Hiyo ndio tunaambiwa. Na hiyo elders wanaitwa zekenim. Hiyo ni Kiyahudi. Kinasema overseer. Zekenim ni kusema overseers. Unaona hapo? Kwa hivyo ukisikia mtu ni elder, yeye ni overseer. Haya, kuna deacons. Haya, kwa Kiyahudi wanaitwa shamashim. Hawa sasa nawaitwa ministers ama servants. Kama mimi ni deacon, mimi nimewekelewa mikono nikiwa deacon. Na mimi sasa Yeshua atanikuta nikiwa nani? Na kazi yangu siwezi imaliza. Na yule mzee ni elder yule alikuwa anafundisha hapa. Siwezi ingilia kazi yake. Unaona? Sababu yangu sijafanya nini? Sijamaliza. Endelea. Ehe. Sasa hiyo ni vitabu ile ambayo unatakikana usome. Hiyo umwandikie wasome. Ukitaka kuona vile deacon anachaguliwa, vile elder anachaguliwa, hiyo vitabu yote iko hapo, uikopi. Unaona? Hiyo sasa si deacon, hiyo ni elder vile anachaguliwa. Na hiyo office of the elder, wacha niwaambie uzuri wake ni kwa nini. Ni office tamu sana. Mimi siongei mtu wa binafsi hapa. Nasema ofisi ni ofisi tamu sana. Sababu hiyo ndio wana interact na Mesia moja kwa moja. Wanaongea kila siku na Mesia. Na huyo mzee anatakikana kuwa amejitakaza sababu Mesia anadili na yeye papo hapo. Yeye ndiye anakuja anamwambia, na uliona kusanyiko yangu ya huko Rodiani, uliona msichana anaitwa Shikue, ulimuona aje? Nilimkuta hana kitambaa. Na ukasema nini? Nikanyamaza. Oh, kuja hapa. Huyo elder ndiye anaadhibi. Yeye ndiye anabeba mzigo ya nini? Ya kusanyi. Haya, endelea. Sasa katika Israel hao elders walikuwa wanaitwa community leaders, judges na spiritual guides. Unaona, hawajaanzia ati Mesia wakati amekuja, walianzia wakati wa Musa. Hao ndio walikuwa wanaitwa community leaders. Hata saa hizi they are community leaders. Hao watu ni waamuzi na hao watu ni watu wa kuelekeza watu kiroho. Kwa hivyo mkitaka kuamuliwa kitu, hata yenu katikati yenu, iteni elder, atawaamua. Amepewa hiyo nguvu. Hebu rudisha kidogo hapo. Kwa hiyo na sasa hapa hao watu pia they carry the primary responsibility for spiritual oversight, pastoral care, doctrinal integrity ya assembly. Hiyo ni kusema aje na Kiswahili? Spiritual oversight ni kusema ni overseer. Yeye ana oversee. Kuoversee ni kusema uko hapa juu unaona kila paha. To over ni kuwa juu, see ni kuwa Ni kuona. Kwa hivyo huyo ndiye anaona hiyo mambo yote inaendelea, na huyo anatakikana akuulize swali on behalf ya Mesia, kwa nini huku kuja Sabato? Hiyo ni kazi ya eh? Kwa nini wewe Sabato nilikuona ukiwatch ball pale? Elder akikuuliza uso usikasirike, hiyo ni kazi yake. Unaweza kuwa uko na stress, inaitwa pastoral care. Uko na depression, uko na stress, umelemewa na mambo. Huyo mzee anatakikana akuulize, kwa nini unakaa kama hujakula? Kwa nini umekuja na kiatu ambayo imetoa kidole? Labda hauna kigi ingine. Kwa nini wewe naona hauna kazi unafanya? Naona ukiradarada. Kwa nini kazi hauna? Hiyo ni pastoral care, ni roho ya za na hiyo inaitwa pastoral care na ni mzuri sana. Kama saa hizi mambo imekuwa mengi, most of the people are jobless, wale wako kwa job pesa yao haitoshi, kuna kilio kila pahali. Hiyo ni kazi ya elder kuangalia the pastoral care ya hao watu, hiyo inaitwa shepherding. Unaona? So na kuna ingine ambayo inaitwa doctrine. Huyu mzee kazi yake ni kuangalia kile unakula kiroho. Unaona? Unaweza enda pull down kama sasa tuko na AI na imeleta mambo mengi sana katika mafundisho. Yeye ndiye anatakikana kuweka mambo sababa, anakwambia hii kitu achana nayo, hata kama AI imefundisha hivi, achana na. So he has that care doctrine. So hiyo ndio kazi yake. Sasa tuendelee. Ehe. Sasa hii tumesema ndio overseers, unaona, ana oversee nini? Kwa kusanyiko lenu pale mnasoma, kunatakikana kuwe na watu watano ambao wanafanya kazi huko ndani. Watu wangapi? Sheshi? Watano. Inaitwa fivefold ministries. Mtu wa kwanza anatakikana kuwa prophet. Unajua nabii ni nani? Nani nabii kwao hapa? Sababu hatuwezi kuwa na watu 100 na hii ministry haiko. Inaitwa fivefold. Every assembly inatakikana kuwa na fivefold ministry ili elder aone kazi ya kufa, apate kazi ya kufanya nini? Sasa kama haina fivefold ministry, huyo elder hakuna kazi anafanya. Sasa ndio unaona anaingilia mambo ya pesa, anaingilia mambo ya kukomboa shamba walime, anaingilia hiyo sio kazi yake hiyo ya deacon. Lakini kazi yake ni kuoversee ile na kazi ya kwanza ndio inaitwa ya prophet. Prophet ni watu wale ambao wanaangalia sasa vile dunia iko. Kama saa hii tunaona kila siku kunakuwa na kitu inaitwa earthquake. Kama jana ilikuwa Colombia, the other time ilikuwa Venezuela. Daily we are having earthquakes. What is happening in the world? There are wars and rumors of wars. What is happening in the world? There are so many problems ambazo zimekuta. What is happening in the world? Hiyo ni mambo ya prophet. Aambie watu vile mambo inafanya nini. Then kuna mtu anaitwa apostle. Hiyo ni mtu wa pili. Mimi nasema hivyo sababu hii maandiko mtaenda mjisome. Mtu anaitwa apostle kazi yake ni nini? Kazi yake apostle ni kwenda kufungua kusanyiko mpya. Msikae kwa hiyo kusanyiko yenu. Next, huyo apostle anatakikana kujituma. Apostle ni aende achukue mtu anaitwa evangelist, na ndio ministry ya tatu. Wanaenda wakiwa wangapi? Wawili wafuatane. Evangelist ni kukatakata majani, ni kusema huyo anaweza hata kukutukana. Huyo ni wale unaitwa wainjili. Naye apostle anafungua kusanyiko mpya, anafundisha watu, anamalizia, anaacha, kuna elder na kuna deacon. Anaenda kwa igi. So apostle ni kufungua kusanyiko mpya. Haya, katikati ya hiyo kusanyiko kuna mwalimu. Unaona mwalimu? Na walimu wasiwe wengi, wasiwe zaidi ya wangapi? Ya wawili katika nyumba moja. Na ya mwisho sasa kuna ile inaitwa pastor. Pastor ni yule anaitwa counselor. Kuna watu ambao wanakuhuzuni, wana huzuni kwako kwa maisha yako, wanakuja kwako wanamuuliza, kwa nini leo unakaa umeinama? Kuna watu ambao wako na hiyo roho by the way, na hawajawekelewa mikono, na haya fivefold ministry hataki kuwekelewa mikono, wanafanya kazi vile yao walifanya wafanya nini, na si lazima wawe wazee, wanakuwa mpaka wama. Mwinjilisti anaweza kuwa mama, kama ladies ambao tuko nao hapa. Kuna ladies hapa ni mwinjilisti anahubiri. Hakuna mtu ako na YouTube channel anaitia watu ufalme hapa. Ladies, what are you doing? Hiyo ni kazi yenu. Kama hiyo ni pastoral care, ladies you are there. Naona, lakini ladies hawezi kuwa apostle, hiyo ndio wamekanywa. Unaona, lakini hii ingine yote wamepewa. Sasa kuna ingine inaitwa, rudi hapo, hiyo nilikuwa naongea kazi moja ya nini, hiyo ingine ni teaching the doctrine. Huyu mzee elder anatakikana kuwa mwalimu, na ya mwisho anakuwa nini? Na huyu si mwalimu tu, ni mwalimu ambaye anajua kufanya nini, Inaitwa apt to teach. Kuwa apt ni kusema huyo mwalimu anaweza fundisha na kitu ifanye nini ishi watu washike vizuri, na si mwalimu wa kuongea na mdomo hii alafu kesho anaongea na igi, na si mwalimu wa kusema msikule boga lakini kesho unamkuta na majani. Si mwalimu wa kusema nyama ni mbaya lakini anaenda pale anachoma kilo 2 amejificha. Unaona, so he's supposed to be consistent. Hiyo ndio kuwa apt to teach. Then kuna administrative roles. Hii ni admin, anaweza kuwa admin mzuri sana, kama vile tumefundishwa, they are good leaders. Maina ametufundisha vizuri. Hao ni watu wanaitwa elders. Endelea kwa wengine, kwa wengine. Ehe, sasa hawa nao ni deacons. Na vitabu yao ni hivyo. Mmeona, ukichaguliwa deacon utakuwa hivi na hivi. Sitaki kwenda kwa details sababu wengi hawajafika hiyo, hatujafika. Inaitwa pastoral books. Hiyo utaenda ujisomee. Deacon anachaguliwa namna gani? Na wakati utakapokuwa unasoma utaona qualifications za deacon ni the same na za nani? Almost the same. Zinaachania tu. Hii ya elder ameambiwa mara tatu awe mtu ambaye anaweza weka boma yake na isimame. Boma yako ikiharibika, unasimamishwa kuwa nani? Elder. That is the role. Imerudiwa mara tatu kwa qualification. Naye huyu wa deacon kuna kitu imerudiwa mara mbili, ni mambo ya pesa. Hawa wanaguzana sana na pesa na wamekanywa mara mbili. Katika hiyo barua yao wameambiwa mtu ambaye hana tamaa ya nini? Ya pesa. Sasa hiyo ndio tumeambiwa. Na deacon, kazi yake ni ile anzia hapo. Kazi yake ni benevolence, community care, managing distribution of resources to the widows, to the needy, to the orphans. Watu wale ambao wanafanya hiyo kazi ni hao. Benevolence ni kusema ni kazi ya Ministry of Mercy. Hao ndio wanatakikana sana sana wafanye hiyo kazi kwa roho yao yote. Sasa wanaangalia hawa watu wote. Hiyo ingine ni logistics. Unaona, support. Logistics support ni kusema kama kuna kazi inatakikana, kama kuna plot inatakikana kununuliwa, yeye ndiye anaenda kutafuta barua. Kama kuna mahubiri inapangwa, yeye ndiye anashughulikia. Kama kuna nyumba inajengwa, yeye ndiye anashughulikia. Kama kuna mambo inafanywa, yeye ndiye anashughulikia. Huyo anaitwa deacon. Ehe. Unity and practical service, freeing the elders to dedicate themselves to fruit prayers na day-to-day operational tasks. Hiyo ni kusema unity and practical service. Hao ni watu ambao wa mikono. Practical si ni kusema ni mikono. Kama kuna kitu inatakikana kuchukuliwa hapa, yeye anatakikana kuchukuliwa hapa aipeleke wapi? Na yule ambaye atafanya hiyo kazi vizuri ya deacon, unaona, analipwa mara mingi sana hata kuliko elder. Sijui kama mshajua hivyo. Kuna maandiko imesema nini? Ati anajitafutia great honor yule ambaye anafanya hiyo kazi vizuri. Swali ni tunaweza kuwa na deaconess? Unajua deacon si ni mwanaume? Kunaweza kuwa na deaconess? Hizi ofisi mbili ya ordination haiwezi fanywa na ladies. Sijui kwa nini Yahweh aliweka hivyo. I don't know why in his own wisdom alisema kuna ofisi mbili ambayo ladies hawezi fanya, inaitwa ya elders na deacons, lakini hiyo ministry zingine wanaweza fanya na wafanye vizuri, lakini hii sijui kwa nini waliondolewa, na Yahweh amerudia mara kama 20 hiyo tu iwe ya nini. So kuna hii ofisi ingine ambayo niliwaambia ya fivefold ministry, hata hii inatakikana kuwa respected na niwaelezea vizuri. Kuna apostles nikawaambia ni kufungua kusanyiko mpya. Kuna prophets ni kusema vile dunia inaenda na vile Yeshua atakuja. Kuna walimu ni kufundisha doctrine ya vile inaandikwa. Kuna pastors, hao ni counselors, hao ni therapist, naitwa psychotherapist, wanaponya roho za watu, na kuna evangelists, hao watoke kwa nyumba. Kama wewe ni evangelist, usisome pahali mwezi moja mwezi mbili imeisha. Wewe tembea ukatafute wanafunzi wapya, go out. Evangelist kukaa kwa kusanyiko au watapigania kwa kusanyiko zinakatakatikana sana, sababu evangelist na apostle hawa wawili, huyu na huyu, wakikaa nyumba ndani lazima kuwe na mipasuko. Kama saa hii kusanyiko letu la Wamesia in Kenya since 1972 tumekuwa na mkusanyiko like 40 times, sababu ya conflict of roles. Hawa na hawa wanakaa nyumba moja, nao hawa hawajui kazi yao. Baadaye wafanye kazi yao, Wanasema sasa sisi ndio elders. Eh? Pastors sio elders. Unaona? Pastors ni watu wa kuangalia roho za nini? Za watu. Wao ndio wanafanya kama Mungai yule. Si Mungai unafanya mambo ya therapy ya mind na nini na stress na sasa huyo ni pastor. Sasa nikisema Pastor Mungai nitakuwa nimekosea, lakini usijiite hivyo Mungai. Si mtu anajiita, ni watu wanafanya nini? Hata hizi zingine huwezi jua by the way. Unaona mtu tu anafundisha. Watu tu anajua ni mwalimu na yeye hajui. Most likely hata hujui, lakini unajikuta unafanya hiyo na hii haisomewi. Unaona, hii ni kitu unapewa na nani? Heda hiyo ingine. Ehe. Sasa while elders and deacons manage the internal mechanism localized in the health of specific assembly, hii ministry haina boundaries. Unaona? Eh? Na lakini wanatakikana kuheshimi. Hii ministry ya watu tano haina nini? Haina mipaka. Mwalimu anaweza fundisha hapa, aende afundishe Nyahururu, aende afundishe Europe, aende afundishe India, na afundishe ile mafundisho ya kweli. Mtu anaweza fungua kusanyiko hapa any other time. So, lakini kuna shida imeingia kwa kusanyiko. Hata nyinyi mnaijua vizuri sana. Watu wameanza kujipea role zingine ambazo haziko kwa maandiko. Unasikia mtu ni general overseer, deputy general overseer, archdeacon, archbishop, na pale chini kuna nini? Kuna member. Sasa huyo wakati sasa hiyo ameingia huko, unasikia mimi nafanya kazi chini ya general overseer huyu, na mimi nafanya kazi chini ya senior elder. Hiyo masenior na majunia na maark mlitoa wapi? Ilitoka pale, inaitwa the Nicolaitan Structures of Leadership. Hiyo ni makanisa ingine, si ya Wamesi. Kusema Nikolai, hebu endelea vizuri sana. Kusema Nikolai ni kusema nikao, nikao ni kusema ni kukonga, to subdue, to rule over. Laos ni kusema ni watu. So you are conquering people. Unaona? So hii ndio system inatumiwa na watu wa dunia na msilete hapa kwa Wamesia. Ukisikia mtu amesema mimi ni general overseer, hiyo kusanyiko oga nini? Osha mikono. Wameingia katika mafundisho ya Wanikolai. Na ndio Mesia akasema anai. Hebu rudi hapo nyuma kidogo. Mesia alisema anaichukia. Ukisoma Revelation chapter 2 verse 6 na verse 15, unaona Mesia anasema anachukia hiyo mambo yote ya kujifanya. Tuendelea. Kwa hivyo tunasema hivi, hii ni top down hierarchy, the pecking order. Ni nani mkubwa? Na ndio sasa makanisa ilitoa mpaka unasikia kuna pope, unasikia kuna mapope, unasikia kuna mareverend, unasikia kuna maarchbishop, unasikia na wamesia. Hata wamesia wameathirika na hiyo shida. Wachaneni nayo. Haya, endelea. Sikuwa nataka kufundisha hivyo. Endelea tu. Sasa hebu rudi hapo kwa example. Ukiona example za hao nini za the hierarchy, sasa hiyo ndio majina utasikia. Archbishop, kuna archdeacon, kuna reverend, kuna right canon, kuna mighty prophet na zingine mingi sana mataito. Unaona? Sasa hiyo ndio imeingia hata wamesia wengi. Na ndio sasa karibu hata sisi tuadhirike. Mbeleni tulikuwa na general overseer, tukawa na deputy overseer, tukawa na, unaona, we had also fallen into that trap, lakini Mesia alitusaidia hiyo kitu irekebi na msiirudie. Sasa nataka tuone benefits za kuheshimu hii leadership. Hiyo ndio nakimbia nipate, sababu hatuwezi kuwa na all the time with us. Okay, kuna benefits na za kurespect hawa leaders. Na niwaambia ili uone benefits hizo, ili uvune, lazima uitishe. Lazima ufanye nini? Uitishe. Na mimi nataka watu waitishe hizo services. They are for you, they are free. Na ziko everywhere. Ukigojeka wacha kusumbuka, ita mzee pahali alipo. Unaona? Ukisumbuka kabisa uone umesumbuka na mashida mingi, ita mzee muombe na yeye. Ukitaka kuoa, unaona? Ita mzee umwambie mimi kuna kitu naombea. Tuombe na wewe. Hata ota ati akuotee upate fulani. Lakini kuna kitu ataambia yawe na wewe utafaidi. Ukitaka kupata kazi, ita mzee, mwambie mimi kuna kitu inanisumbua. Use them, use this office. I don't know why watu hawaitumii. Na wale wamejua kuitumia wana benefit sana sana. Wasumbueni, disturb them daily. Yeah? Wacha nisikie wanayouth wanapiga simu. Mzee ako wapi? Naye mzee kama hana fare, wacha apigie ofisi. Ya nini?
Ya kusanyiko. Aseme kuna kazi imenilemea lakini sina nini. Akikuja kwako umpatie kile utampatia, unaona, sijakataa. Hiyo ni ukarimu wako, lakini usifikirie umemuli. Unaweza kuwa labda utakuja umchinjie kuku, usifikirie maombi yako itasikika sababu umemchinjia nini? Kuku atakula, unaona, na atashiba, na unaweza achwa na shida ya na mzee, hakuna wakati atakuitisha. Ama mzee utaweza muitisha kuku? There's nothing like that. Wewe ni ukarimu wako, lakini kuna watu wanafuatilisha na bahasha, unaona, na wanafikiria popote wakiita mzee lazima awe na kabaha. Hiyo tabia mlitoa wapi? Ati mtoto wako akitaka kuwekelewa mikono kabahasha, ukitaka kuombewa kabahasha, ukitaka nini kabahasha. Hiyo kabahasha italeta vitu ambao tumeona kwa mataifa. Kwanza jua hii kazi tulipewa na sisi tupeane nini? Lakini kumbuka kitu moja, ukishafanyiwa miujiza na huyo mzee maombi yake ijibike, enda kwa kusanyi, peleka zawadi yako wapi? Na sasa hapo watu hawajafika. Nani ashafanyiwa kitendo na Yawe ambaye akatega kitu fulani akasema acha niende nitoe dhabihu sababu ya shukrani? Nani ashafanya hivyo hapa? Hiyo ni shida moja tuko nayo ya kutii leadership, sababu Yawe anataka kuona. Si wewe uliombewa na ukapona, eh? Alafu ukatembea tu, ingia kwa kusanyiko, chukua hata kama ni nguo. Unaona, mimi ni hii nguo nimeipeana sababu kuna kitu yamefanya nini, amenifanyia. Sasa hiyo ndio level hatujafika, na hiyo level ningetaka ya kurudisha shukrani, hiyo ni mzuri sana. Sasa tuendelee. Hawa watu leaders, benefit moja ni kuwa wanakuprotect from spiritual deception and error. Hiyo ni kitu ambao walipewa, hii ni ya doctrine. They protect you. Hao watu wakati unaona wanaomba, wanakutana, unasikia kuna mkutano wa wazee 12, kuna mkutano wa general conference, kuna mkutano ya nini. Sisi tunaenda kuangalia vile tutanunua shamba, tunaongea tu mambo ya kusanyi na mafundisho inafundishwa ili tu protect watu wetu. Endelea. Kuna they invite Yahweh's favor. Sasa hapa ndio nilikuwa nataka nawaelezea. Hao wanaita baraka za ya, yaani yeye ni mshipi ambaye baraka za Yahweh zinapitia. Hawezi sema ati nitaignore mzee na ataona tu nikinawiri. Sawa, utanawiri lakini hauna baraka. Kuna kunawiri ambako hakuna baraka ndani ya na hakuendi sana. Involve that mzee in your prosperity, ili wakati utakapopata shida mtaomba naye na yeye. So si ati wakati umekaa kama saa hizi nimeona watoto wengi saa wako college na wako university na wako nini. Nani aliita wazee waombe na yeye ili apite mtihani? Sisi wewe uliita wazee, uling'ang'ana kivyako. Sasa hapa yawe sasa utashindwa atakujia wapi? Si hata wakati utapata kazi na uling'ang'ana kivyako, si utasema ni wewe umejitafutia? Utaweza kutoa fungu la kumi? Lakini when you involve him, unaona mabadiliko. Endelea sasa, ndio nimekuambia hiyo ufanye. There is peace, there is order, there is a edification in the assembly. Wakati uta involve wazee katika mambo yako, katika boma yenu, kuna watu labda wanakosana hata na wazazi wao. You know you are youth. Na wazazi wengine labda wameamini ama hawajaamini, lakini they are violent. Unaona? Wanawafanya mtu achukie hata hii kusanyiko. Involve wazee, waambie mimi mniombee, niko katika vita na baba yangu, hatuelewani, hatushikani, nikienda huku yeye anaenda huku, nikitaka hii anataka hii. Involve how there is peace, there is order and there is edification. Edification ni kusema ni kujazwa mambo mengine mazuri. Endelea. Ehe. Receiving the full benefit of spiritual gifts. Sasa wazee, utakapofika pahali utake kuwa mhubiri, uwe mwalimu, uwe nabii, uwe aposto, uwe pasta. Wewe siku unataka kuwa nini? Makusanyiko? Kama umekuwa kile ulikuwa unataka kuwa. Unataka hata kuwa mwimbaji, hata kuwa nini. Involve wazee sababu wao ndio wana nguvu ya kukufanya uwe kile unataka. Sasa hapa kuna shida. Rudisha hapo kidogo. Unaona? Tuko na watu wengi ambao wana disrespect the leaders lakini hawaadhibiwi saa hii. Unaona?
Na sasa hiyo ndio tunasema hautaadhibiwa na mtu, lakini unajiwekea kitu inaitwa laana. Endelea. Then examples of those who respected leadership and they got blessed. Kuna mifano ya watu ambao waliheshimu oda ya kusanyiko, wakaheshimu mafuta ambayo ya mzee alimwagiliwa, wakaita wazee, waliitikia na wakakuja na wakabariki. Hiyo ndio sasa nataka kupatia examples za haraka haraka. Kuna huyu mama anaitwa the widow of Zarephath. Ndiye yuko ako hapo huyo mama. Na huyo mama aliongea ni hiyo ni mambo ya chakula. Chakula na mafuta. That is a daily program ya chakula. Nyinyi watu wengi saa hii most of you are hard to mouth. Kwa Kiingereza tunasema they are hunters and gatherers. Si una hunt kile una hunt alafu inaikula. Sinaingia kwa mdomo alafu inaingia kwa mkono alafu inaingia kwa mdomo. Hiyo that is most of you and that is not bad sababu you have a starting point. Kama unataka kitu, unapata kitu ya kukula si ni mzuri, lakini haujui kuwa yawe anaweza intervene. Hiyo unatafuta ya kukula. Kuna mama alitafuta kama wewe na akapata nyingi, sababu ya kuinvite prophet. Aliona tu prophet akipita Elijah, si mnajua hiyo story? Akamwambia sasa, na huyo prophet akaingia tu kwa nyumba akamwambia wewe bra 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 bra. Hiyo story unaijua Shashi? Eh? Haujui, hauikumbuki, uenda usome katika Kings chapter 17 verse 15 and 16. Unaona the word of Yahweh wakati iliingia kwake, there was miraculous sustenance for the entire of his household throughout the famine. Hiyo ni kusema aje ndugu yangu na Kiswahili? Niache kizungu mingi. Inasema aje? In short, what am I saying? Nakuwa Yahweh anapeana chakula. Ushai muinvolve wakati unatafuta chakula na akakupea na ulirudisha shukrani. Na ndio unaona watu wengi wanaambiwa kabla ukule huo uombee chakula. Kwa nini tunaombea chakula? Sababu umeamini ni Yahweh amefanya nini? Lakini naturally the human being anaona kama ni kitu ya kawaida. Hata saa hizi unajua watu wengi pale wakiitwa tuombee chakula, they don't see the sense. Ni chakula imepikwa, wanauliza inaombewa nini? What you don't know ni kuwa the processes and procedures za hiyo chakula kutengenezwa haikukuzwa na Mesia, haikutengenezwa na Mesia, iko na mambo mengi ambayo inatakikana kuombe. So let us involve Yahweh in our daily ways of hunting for food. Endelea. Ehe. The Shunammite woman. Sasa hii ni kusema ni magonjwa na kifo. Unaona hapa ndio Yeshua anakujia, ndio Yahweh anakujia. Ukisoma Second Kings chapter 4 verse 16 and 17, alafu uende 8 chapter 1 to 6, utakuta hii story ya Elisha na ugonjwa. So wazee wa kusanyiko wako na mamlaka juu ya ugonjwa, na ndio nimekupatia kabla story yetu ya daktari wetu, lakini nikakwambia daktari wa kwanza ni yule elder mko naye na yeye, there is power that they are given. Na hapa sijui kama kuna mtu ambaye hajawahi gojeka. Kuna mtu hajawahi gojeka hapa? Wakati uliojeka kuna mtu ashaita elders wamwombee? Hebu mkono juu. Let us see the examples. How many of you if the elders waombee? Hey, kwani mkiojeka mnafanya nini? Ama mko na mapanado? Ama miti ni dawa? Majani unakoroga karuma. Sasa ndio nawaambia there is power. Kuna elders ambao wanafanya hiyo kazi. Kwa hivyo hii miaka ambao tuko saa hizi, you are 20 years and above. Sasa nyinyi mmeondolewa mafuta ya wazazi wenu, now you are on your own. Mesia akikuja saa hii hata uliza mzazi wako uhai wako. You'll die on your own, you'll get the everlasting life on your own. Sasa you are on your own. How do you survive wakati umegojeka? Wacha kwenda kuambia baba yako you people you are mature. Wacha kusumbua mama yako, nimeanguka na duthi mam, kuja bio. What are you saying? You are of age. Mjue kujitetea na kujitetea kwa kwanza ni kuambia yawe ugonjwa wako. Sasa hapo ndio nilikuwa nataka kuwaondoa. Na saa hizi ndio mlikuwa mmeambiwa mbatizwe. Saa hii Mesia akikuja hapa kama hujabatizwa, let me tell you the truth. Hautapata nini? You just die the way you are born.
And you are forgotten. Kitu ikifanyika hapa tu utoke hapa nje. Eh? By chance na yawe forbid upate kitu baya, ulale kwa mavubini. Umesahauli? You are not insured. That is what mzee aliwaambia hapa. Na ndio sasa anawaambia when you are not insured, make sure umechukua insurance. Second step after that insurance, uitumie. Na kuitumia ni kusema ukigojeka unaita yule mwenye mago. So when you are not insured and you are mature, honestly speaking, you are jeopardizing your own life, the life of your future children, the life of your future husband and wife. You are on your own. Ndio? Wewe uko peke yako, uko upweke. Na sasa ndio nakwambia kuna there's something. Then hapa kuna shida hapa sasa. Kuna hostility ambayo utakuwa unakutana nayo. Kuna kitu inaitwa hostility. Hostility ni kusema kama ile Jeremia alikuwa anahubiri, there are so many dangers. Kama nyinyi mnatafuta kazi, mnako shule, there are so many dangers. Maybe kuna maandamano, unaweza gongwa mguu ama ushukiwe. Maybe kuna, so you are lacking throughout the dangers in your life. There is nothing as dangerous as staying in places mko kwa shule, kwa town, pahali ya kazi. How do you survive? How do you ensure your life? Una survive aje? Unakumbuka mzee alikuwa anaitwa Ebed-Melech, the Ethiopian, ambaye aliokoa Jeremia. Na sababu Jeremia alimuokoa sababu alikuwa prophet. Kwa hivyo hawa wazee wa kusanyiko wanaweza kufanya uokolewe katika shida za. So how do you survive, guys? So how? Unaona, involve hawa wazee wafanye kazi yako. Ukienda pahali safari, piga magoti muombe na nini? Na mzee. Si unaenda safari, labda unaenda huko Lodwar kufanya kazi yako. Unaitaka nani mnaomba naye? Kijana mwenzako. Anamwambia tuombe sana naenda. Okay, everything you do, before you do it, involve nani? Because there is danger ahead of you. Na labda yawe atakuoko. Haya, tuendelee. Ehe. Endelea tu, hiyo ni ya danger. Then kuna Cornelius. Unaona, kureceive. Hii inaitwa kureceive wageni. Receive mzee, muita mzee mkule kanyama. Umelipwa mwisho wa mwezi. Pigia mzee wa kusanyiko, mwambie kuja tukunywe kachai pale. Unaona? Kuna jamaa hapo alikuwa anaitwa Cornelius. Aliita Petro na akamreceive. Na kutoka kwake kukatoka kusanyiko mzima hata siku ya leo. Anaitwa Kornelio. Unaona? He was so generous. So unasema hivi, kuwa generous na leadership ya kusanyiko. Waite mkule kanyama ukilipwa. Ukimaliza shule, ambia mzazi kama huna uwezo, tengeneza kapati. Uite huyu mzee. Eh? Nani ashaita mzee wa kusanyiko akule pamoja? Kama ukiona mzee wa kusanyiko kabe ukikunywa chai, unaiweka chini ya meza apite. Kama hapa Rudiani unakunywa kachai, unaona mzee wa kusanyiko amepita. Atakikana kumwambia "Ks, ks, ks, ks. Kuja ukunywe kiko." Mnafanya hivyo? You are inviting blessings. I mean, wacha akunywe hii kikombe ya chai amekunywa, hata kunywa tu, kuna neno watafanya nini? Si ati hawezi jinunulia, lakini unamwambia leo usifanye nini? Leo usilipe, ni mimi nalipa. Unaona mzee wa kusanyiko kwa gari anaenda, unamwambia hiyo gari ni mimi nafanya nini? Ni mimi nalipa. So hiyo ndio blessings, eh? Endelea. Then the lady of, hii ni mambo ya manguo na nini na nini, na hiyo sasa sitawaambia tena, sababu when sometimes you see pahali kuna huyo lady alikuwa anaitwa the lady of Thyatira. Imebaki ngapi? Exactly, thank you. By welcoming these elders, hata nyinyi ladies, unaona mambo ya manguo vile una vile kazi unafanya. Huyo lady she was a purple dealer. Unaona, yeye alikuwa anafanya tanning. She was very rich, lakini ilifika pahali akainvite tu wazee kwa kusanyiko yao. Unajua nani wazee wana kusanyiko inakutana kwao hapa ama ishaikutana kwao? Wewe sijui kama naeleweka vizuri, lakini make sure at any given time kusanyiko imekuja kwenu. That is a blessing to you. So enda haraka haraka. So examples of those who disobeyed the leadership and their consequences. Sasa usipofanya hiyo, nimewaambia unaweza fanya kinyume na hiyo, na kuna wazee, kuna vijana na wazee walifanya kinyume na hiyo, waka neglect your leadership, wakaiundermine, wakaidisrespect, wakaikanyangia chini, wakaiputa under the bus, wakaona kama haiko. Wacha tusikie vile ilienda. Unaona hapa kuna endelea kabisa.
Kuna rebellion of Korah. Kuna wazee walikuwa wanaitwa Korah, Dathan na Abiram. Walisema Musa, wewe sasa ni nini? Wewe Musa sasa ni nini unafanya hapa? Nani alikufanya nabii? Hata sisi tunaweza kuwa nani? Kama hapa sasa nimeona watu wengi wamezaliwa kwa kusanyiko. Kijana anaweza wekelewa mikono kwanyu awe deacon. Na wewe ulizaliwa kwa hiyo kusanyiko. Na kijana aliamini juzi. Sema sasa wewe hujui familia yetu ni nani? Wewe hujui nimetoka kwa Waititu? Unasema nini? Na tuliona Myahudi. Hiyo madharau uko nayo, unaona? Kuna kitu inafanyika kwa hao wazee. Endelea kwa hiyo nini? Kwa Dathan and Korah. So nataka kuendelea kwa hiyo slide nyingine. Endelea tu. Nataka hiyo Dathan na Korah. Hiyo endelea hapo juu. Rudi, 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 rudi. Haya, hii sasa ndio nilikuwa nataka sasa niwaambie. Hii ilikuwa kitu ile ambayo ilikuwa inaitwa very very dangerous, kudisrespect. Kuna hiyo Dathan, kuna hiyo Elisha na vijana, kuna hiyo ya Zekaria walipiga mpiga na mawe, kuna Hymenaeus na Alexander, kuna Diotrephes na kuna wale waliua Mesia. So I don't want you to be like that. Mi nataka muwe watu wa kubariki, wa kubarikiwa. Mtumie mafuta vizuri vizuri. Na hii mafuta mnatumia haigharimu pesa. Inagharimu tu invite our leaders wafanye nini? So in summary ya vile nimesema. What am I saying in general? Nasema hivi in summary sababu nataka kumalizia. Hii kusanyiko iko na mwenye na ni Yahweh. Lakini alituma Yeshua adeal nayo. Day to day activities ni Yeshua anadeal nayo. Lakini na Yeshua anatumia ofisi ngapi? Mbili. Na ofisi ya kwanza ni ya elder na ingine ni ya D. Na hiyo ofisi anatumia, kuna moja alipea nguvu mingi sana ambayo inagusa maisha ya mwanadamu ya kila siku, inaitwa ya elder. Na huyo sasa anatumia mkono, anakuwekelea mkono hivi, anasema maneno. Unaweza ona kama ni ya bure, lakini ita affect maisha yako yo. Akikulaani umelaanika, akikubariki umefanya nini? Umebarikiwa. Na ili hiyo ofisi ifanye kazi, wewe mwenyewe ndio unatakikana kuitisha. Ama wale wanafanya kazi ya daktari, for example, wewe unafanya kazi ya kutibu, unaenda ukiuliza watu, ukiona mtu analimu unamwambia kuja, naona una, na ukiona mtu labda macho ni baya, unaenda ukimwambia kuja, hata akiwa hapo na uone ni mgonjwa, huwezi fanya nini? The same case to the elders, hawezi kukuita wewe ndiye unafanya nini? Hata akiona kazi yako inaharibika pale, kabla hujamwambia akuja aiombee, hawezi kukwambia unafanya nini. So that is the way it works. Na niwaambie kuna ingine ya deacons nayo. Nayo sasa hiyo ni ya service. Na ni mzuri by the way. Very good in services. Mambo ya kupanga, mambo ya pesa, mambo ya nini, shughuli za kila siku, hiyo ndio hiyo kazi. Na nikawaambia kuna ingine ambayo Yahweh anapeana akiwa mbinguni. Kuna ya apostles, kuna LD, kuna prophets, kuna evangelists, kuna pastors na kuna teachers. Hiyo inapeanwa hiyo omba tu utakuwa mwalimu. Ukitaka kuwa mwalimu omba. Ukitaka kuwa nabii omba. Ukitaka kuwa apostle omba. Ukitaka kuwa evangelist omba. Ukitaka kuwa pastor omba. Hiyo utapewa bu. Nao hao ni leaders pia wa respect. Wako na nguvu yao. Na mwisho mwisho nikasema kuna baraka zinatokana na hiyo kutii hiyo nini? Hiyo order. Na inaitwa the Order of Leadership of the Assemblies of Yahweh. Sio nimeeleweka vizuri? Na nikasema nikimalizia nikasema kutoka leo tushikanishe hii topic na ile ya baraka, kutafuta nini? Kutafuta baraka. Ukifanya chochote unafanya, chagulia na kuita mzee wa kusanyiko muiombe, hata kama ni nyumba unajenga. Unaona, kabla hujaweka msingi ya kwanza, ita nani? Kama ni ng'ombe umenunua na ni ya biashara, biashara kilimo. Inaitwa kilimo biashara. Ita mzee. Kama unataka kuwekelea viazi, kama unataka kuwekelea mahindi, kabla hujaweka mbegu ya kwanza, ita mzee muombe na yeye. It works. It works. Kama ni wewe mwenyewe labda unataka kutoka kiwango kingine uende ingine, labda ni unataka kutoka kwenda college, ita mzee muombe hiyo process. It works. Kwa hivyo in short nasema Yahweh anafanya kazi kila siku kupitia elders na D, na hiyo sasa tu we make use of them. Kuna mtu ako na swali? Imebakia dakika 2. Na imebakia 1.5. So anybody angetaka kuombewa saa hii na elders tumuite. Tuite elders waombe na yeye. Hautaniambia lakini utaandika karata.
Andika karatasi ndogo unipatie na usiandike jina. Usiandike, usionyeshe mtu. Uikumbuke vizuri uandike jina, itapea elders, waombe na si. Kama kuna kitu ungetaka kuombewa yako ya kazi, ya shule, ya biashara, ya ugonjwa, chochote ambacho unataka kuombewa, it is personal. Si ni vitu personal. Hizi lessons wacheni ziwe practical na tutafanya leo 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 leo. Na hakuna mtu atajua ni wewe, hata akijua si atajua tu. Ama mtaki mjulikane tu shida twenu. Kuna mtu anawekelea, kuna mtu ako tayari kuweka biashara ama kuweka ng'ombe ama kununua shamba ama kufanya nini. Me, I want Yahweh to work deeply in the practical day to day life. Ili wakati atawafanyia miujiza, mtakuja mumtolee matoleo ya na hii kusanyiko litaendelea. Lakini tusipo involve itakuwa gumu sana hata kurudisha mkono kwa Yahweh. Na ndio ona fungu la kumi inawalemea, fungu ya AMM inawalemea, sababu you don't believe kuwa ni Yahweh kupatia. Sasa hiyo ndio ningetaka mfanye, na Yahweh awabariki sana, na nimeshukuru sana, na pia ningetaka kurudisha hii kipaza sauti kwa Ndung'u. Ndung'u ndiye sawa, thank you. Karibuni sana kwa hiyo. Kwa hivyo mimi nangojea karatasi pale uniletee ama uniitie. Thank you. Karibu sana Ndung'u.
Thank you.